Asante kwa kusubscribe kwenye channel hii LilOmmyTV, na kama bado hujasubscribe, subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata exclusive interviews na habari kibao za burudani zinapotokea. Vanessa Mdee ameonyesha cover ya album yake ya kwanza kwa mara ya kwanza ya Money Mondays ambayo imekuwa inasubiriwa kwa muda mrefu sana. Leo nakuletea sehemu ya interview ambayo nilifanya na Vanessa Mdee miaka miwili iliyopita. Ilikuwa ni tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2015 ambapo Vanessa Mdee alikuja kwenye The Playlist na nilimuuliza album yake inaita Money Mondays, kwa nini ameamua kuipa jina hilo la Money Mondays. Bahati mbaya pia wakati huo interview zilikuwa zina video, so utasikia tu sauti na picha za Vanessa Mdee mwenyewe ambazo zinahusika hapo. Hizi ni sababu za Vanessa Mdee akielezea kwa nini albamu yake ameita jina la Money Mondays.
Ayo V, inakuwaje?
Fresh.
Uko sawa?
Niko sawa kabisa, man.
All right.
Very good.
Now let's talk about your album Money Mondays.
Yes.
Kwa nini Money Mondays?
Okay, obviously watu wananiita V Money.
Yeah.
Na nilikuwa nataka kutengeneza album ambayo itaelezea safari yangu ya muziki mpaka nimefikia hapa. Sasa nimeita Money Mondays kwa sababu Monday is the first day of the week.
Yeah.
Na kila saa mtu anasema Monday ni nafasi nyingine ya kutengeneza hata japo kidogo, yani unapewa chance nyingine kutafuta riski yako. So, nilikuwa nataka kuongelea kwamba every Monday ni chance nyingine ya kuanzisha upya, ya kutengeneza opportunity mpya kwa ajili yako, but at the same time ni kama metaphor ya maisha kwamba it's not too late kuanza upya, kuanza tena, maana nimeshafanya vitu vingi katika maisha yangu in terms of kazi, lakini safari yangu ya muziki inaanzia hapa kwa album hii ya kwanza, so Money Mondays.
Riziki, yeah. Yeah. Ah, Money Mondays. Itakuwa inapatikana vipi?
Yes. Itakuwa inapatikana mtandaoni na mtafahamu zaidi ikikamilika.
All right. Tutafahamu zaidi ikikamilika, but michongo ya kupatikana online unaweza baadaye ukaja ukatusanua na malinks, lakini kwa mshabiki wa V Money na mziki wa Bongo Flava anategemea humo ndani kunaweza kukawa na mikono kama mingapi, wasanii anaotarajia kuwasikia?
Okay. Yeah. Mpango wangu ni kuweka ngoma 10 na zitakuwepo zile ngoma ambazo tayari mmezijua, mmezifahamu, zimeshatoka, zikiwemo Nobody But Me, Closer, Come Over, Siri na of course Hawajui. So bado 5.
Bado tano.
Yeah,
So production bado inaendelea.
production bado inaendelea na tayari yani kuna ngoma ambazo zimekamilika zitakuwepo ambazo hazijatoka kama singles, lakini zitakuwepo kwenye album. Yeah.
Kwa wasanii watakaoshirikishwa?
Wasanii collabos, of course, kwa sababu Siri yupo, obviously Barnaba yupo kwenye album.
Yeah.
Of course, KO yupo kwenye album.
Yeah.
So you can have to wait.
Katika albamu yako umetuambia kuna ngoma 10. Ngoma zote hizo umeandika mwenyewe au kuna wana wamekula mashavu hapo ndani na production zote ni na real kama kawa au?
I mean, kuna production mbalimbali. Nimefanya kazi na producer wa Nigeria, ambao wanafanya kazi na WIZKID, Legendary Beats.
Yeah. Legendary Beats, yeah?
Yes. Nimefanya kazi obviously na Real, obviously na Barnaba, obviously na Mazu ambao aliproduce Siri.
Yeah.
So kuna producers mbalimbali wengine ambao bado sijakamilisha because sijui, ni nyimbo nyingi zipo lakini sijakamilisha ni zipi ambazo zitaingia kwenye album. So until I know that for sure, lakini kwa sasa najua kwamba ni producers wako mbalimbali zaidi. Tumefanya kazi in the industry na Real because unajua that's my family, pale ni nyumbani kwangu.
Yeah.
Lakini other than that, contributions zipo kutoka pande zote za Afrika.
Okay.
Huyo ni Vanessa Mdee ambaye ametoa sababu za kwa nini albamu yake kaamua kuita Money Mondays, na hiyo ni sehemu ya interview ambayo tulifanya miaka miwili iliyopita. Ilikuwa ni tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2015, na kuletea tena sehemu ya interview ambayo nilifanya na Vanessa Mdee tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2017 kutaka kujua kwa nini anapenda sana vitu vyake kuvihusisha na siku ya Jumatatu. Though mwanzo kishatueleza sababu za kwa nini, lakini pia ukiachana albamu yake kuita Money Mondays, ile Monday iko pale, lakini hata ngoma zake amekuwa pia akijaribu kuzitoa siku ya Monday na vitu vingi sana anavifanya siku ya Jumatatu ya Monday.
Fact moja ambayo nakupa, I don't think kama unaijua, na kama unaijua utakuwa umetisha sana.
Yeah. Kwamba
Fact moja kuhusiana na Vanessa, boys and girls, ladies and gentlemen, ambayo mimi nimeigundua, ngoma zako mbili zote ambazo ziko so personal, naweza nikasema hivyo, like zinazungumzia maisha yako, situation ya maisha yako, zote zilidrop siku ya Jumatatu.
Kwamba
And there's a question for that. Na napozungumzia hiyo, napozungumzia kudrop Jumatatu, nazungumzia audio au video. Mfano, Hawajui ilipanda kwenye channel yako ya Vanessa Mdee Vivo Januari 12 mwaka 2015, na hii ilikuwa ni siku ya Jumatatu, Monday.
Okay.
Na Kisela imepanda Julai 10, 2017 kwenye channel yako ya YouTube Vanessa Mdee, na yenyewe ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Album yako pia ambayo siku zote umekuwa unaiongelea ya Money Mondays, na yenyewe umeititle Monday.
Yep. Monday.
Kwa nini Monday? Monday ina umuhimu gani sana kwako?
Monday ni siku ya, it's the beginning, it's the start. And a lot of people give up. But Monday means a new start, a new chance, a new opportunity. Kwa Mondays ni kama mwanzo wa wiki, mwanzo wa kila kitu. Anything is possible at the beginning. It's a sign of hope.
Sign of hope, yeah?
Yeah.
Okay, so Money Mondays mbona imekaa muda mrefu sana? What is happening?
Okay, so at first ilikuwa mambo ya kuclear samples. And then I went to jail.
Kuzungumzia samples meaning kuzilipia.
Yeah, you have to clear it. Yani lazima uclear, upate clear.
Tunapozungumzia sample, guys, let's make it clear ili tuelewane hapa. Tunapozungumzia samples, Vanessa anamaanisha ni kuna wimbo wa msanii ulishawahi kutoka, akauzimika, alafu akataka kuchukua kipande yeye aje kufanya tena.
Yeah. Kabisa.
Na hiyo ni lazima ulipie. So, huh?
So hiyo ni kitu ya kwanza kabisa. And then tofauti na hiyo, kidogo nilivyoenda Central nilipata like a month, yani nilivutwa nyuma kidogo, vitu vilikuwa vinasimama. Kwangu mi personally nilikuwa yani I had to readjust myself.
Yeah.
So vitu vikachelewa kidogo tena, and then I got a deal nje ya nchi, so I had to like safari zikawa kidogo nyingi, and I didn't want to release the album nikiwa yani nje au nini, so nime clear August, end of August, everything is good to go.
Uko nje. Okay. So mwaka huu inaweza ika drop.
Yeah, for sure.
Okay. I like that.
Hiyo ni sehemu ya interview ambayo nilifanya na Vanessa Mdee tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2017 na kuletea tena sehemu ya tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka huu, ambapo Vanessa Mdee alikuja kuitambulisha ngoma yake kwa mara ya kwanza ya Bounce aliyofanya na Maua Sama pamoja na Tommy Flavour, na Vanessa Mdee aliitangaza rasmi tarehe ya kutoka kwa album yake ya Money Mondays, na this time baada ya kuwa imesubiriwa kwa muda mrefu sana, miaka miwili imekaa na izungumzia Money Mondays, Money Mondays, na finally album hiyo inatoka leo tarehe 20 mwezi wa 12 mwezi huu mwaka huu wa 2017. Na hapa ni Vanessa Mdee nilikuwa nafanya naye interview alipokuja kutambulisha collab yake na Maua Sama na Tommy Flavour kwenye The Playlist. Ilikuwa ni tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka huu.
My album's coming out December 20th. Mark the date.
Oh yeah?
Ricardo ana ngoma kwenye album yangu kali kuliko Move. So kila nikisikia Move, I'm like, yeah.
December album inatoka.
So I can't wait because kila nikisikia hiyo song nakumbuka na ya kwetu. I'm like, oh, it's fire.
Oh yeah? I like that. Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo ukiachana na Ricardo, who else atakuwepo kwenye album?
Sasa unataka exclusive zote nikupe wewe. Nimekupa tarehe tayari na nimekupa feature, eh?
Yeah. Yeah. Again, ni tarehe ngapi?
Ah, tarehe 20.
Tarehe 20, yes.
December 20th, yeah.
Kwa nini?
Sababu ni imekuwa muda mrefu sana tukiwa tunasubiria hii album. Oh my God, mi mwenyewe nachoka.
Yeah, it's been a while.
And then another thing ni kwa sababu I wanted kuwapa mashabiki wangu na wapenzi wa muziki mzuri zawadi ya Christmas. Yeah, so
Oh yeah. Kwa hiyo umeifanya maalum kwa ajili ya Christmas. I like that.
ndio, japo sio Christmas album.
Yeah.
Yeah.
Kunajua kuna ngoma mingi sana. Imekaa almost kama miaka miwili hivi nafika.
Yeah, we've been talking about it for so long. Alafu mi mwenyewe nilikuwa najiboresha pia. Nataka kufanya kitu kikubwa. Sikutaka kufanya bora album.
I like that.
Nilikuwa nataka kufanya album bora. You know what I mean?
Kali, yeah.
Album kali.
Yeah.
Nataka mwakani watu wakiwa nasikia sasa, da, ile album ya vile ilikuwa kali. Kama vile tunapoongelea Navy Kenzo, unajua eh?
Dope. Yeah, above in a minute.
Hivyo. Yep.
I like that. Sasa kwa sababu imekaa muda mrefu sana na kumekuwa kuna studio sessions za on and off na collab pia zimekuwa nyingi sana.
Right.
Kuna ngoma ziweza kuondolewa kwenye album na umeweza kuingiza ngoma zingine.
Yeah, imekuwa mchakato huo wa kutoa toa toa ngoma, hii ipo, hii haipo, hii ipo, hii haipo, weka, lazima uweke ile.
Yeah.
So it's been really tough.
Juu ipo kwenye album.
I can't tell you that.
So yes, huyu ni V Money Vanessa MDEE. Nimekuletea ile exclusive interview ya kwanza kabisa ambayo Vanessa MDEE alikuwa anaitangaza album yake ya kwanza, her debut album ya Money Mondays, ambayo inatoka leo kama Vanessa MDEE alivyokuwa ameahidi kwenye ile interview ambayo nilikuwa nimefanya naye Novemba 13 mwaka huu, ambavyo alisema album yake ya Money Mondays itatoka Disemba 20, 2017, ambayo leo. Nikukumbushe tu, hivi karibuni Vanessa MDEE amekula shavu kubwa sana la kuwa msanii wa pili kutoka Afrika Mashariki kusainiwa na lebo kubwa ya muziki duniani UMG, Universal Music Group, na kula donge nono sana. So hongera sana kwa Vanessa MDEE kuwa msanii wa pili kusaini Universal Music Group baada ya Diamond Platnumz kufanya hivyo. Kwa kifupi tu nimekuletea sehemu tatu za interview tofauti ambazo nilifanya na Vanessa MDEE. Ya kwanza ni ile ya tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2015, ya pili ni ya tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2017, na ya tatu ni ya Novemba 13 mwaka huu 2017. Yes, asante kwa kusubscribe kwenye channel hii. Kama bado hujasubscribe, subscribe hapo chini uwe wa kwanza kupata mainfo na kila kitu, lakini pia usisahau kudondosha comment yako hapo chini uniambie unafikiri wasanii gani wengine wanaweza wakawepo kwenye album hii ya Vanessa MDEE. Wewe unafikiri ni nani na nani Vanessa MDEE atawapa mashavu wasanii wengine kwenye hii hapa album yake? Dondosha chini hapo comment yako, na hapo pia kuna sehemu ya kushare, unaweza ukashare kwa washikaji zako kwa WhatsApp, kwa Facebook au kwa Twitter, na wenyewe wakapata madini haya kutoka LilOmmy TV. Oi, asante sana na nikutakie Christmas njema na mwaka mpya. Endelea kunifuatilia kwenye Facebook, kwenye Instagram.